Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomo.
Na hizi sio sifa za watu wenye imani. Innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Waumini wa kweli ni wale ambao linapotajwa jina la Allah mtukufu wengi wana hofu nyoyo zao, na wanaposomewa aya zake juu yao zadatuhum imana, imani zao hupanda. Leo hii mtu anaweza akasomewa aya ambayo akahisi pengine imemgusa akakasirika, anakasirika. Lakini kuzichukia aya ama kuichukia Qur'ani ama kuyachukia mawaidha ambayo yanatokana na Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku ni kutoka katika dini. Siku moja Al-Hajjaj bin Yusuf alimwambia mtoto ama kijana, akamwambia iqra alayya min alqur'ani, iqra alayya min alqur'ani, nisomee aya katika Qur'ani. Ile mtoto akasema bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, mmeshughulishwa na wingi wa kutafuta mali mpaka mtayazuru makaburi, manake mpaka pumzi zenu za mwisho zitakata, manake mtakufa. Al-Hajjaj bin Yusuf akamwambia, kwa nini unanisomea aya za kunitisha, haunisomei aya nzuri nzuri za kunibashiria mimi mambo mazuri mazuri? Yule mtoto akasema bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yakhrujuna min dinillahi afwaja. Al-Hajjaj akamwambia, ayadkhuluna am yakhrujuna, ayakhrujuna am yadkhuluna ya fata? Faqala laqad kanu yadkhuluna fi ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ile mtoto akasema, itakapokuja nusura ya Allah mtukufu na ufunguzi, waraaita nnasa, utawaona watu, yakhrujuna, hakusema yadkhuluna, yakhrujuna, wanatoka katika dini ya Allah mtukufu, afwaja, makundi kwa makundi.
Faidika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hau.